أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم: إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قال: أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Watukufu wa Islam, tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, tukiongozwa na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa letu linaendelea katika sura ya pili, Suratul Baqara, na tunaendelea na kisa ambacho kukifahamu Nabii Muhammad na sisi wafuasi wake tunakifahamu kupitia wahai wa Qur'ani. Lau si wahai wa Qur'ani, kisa hichi tusingelikifahamu, kwani hata hao ahalul kitabi miongoni mwao kisa hiki hawakifahamu. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama tulivyotangulia katika darsa la wiki iliyopita, pale alipotwambia katika suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibra, katika visa vya hawa mitume waliotangulia na matukio makubwa makubwa yaliyotokea huko kabla, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimuliwa matukio hayo kupitia Qur'ani, na wafuasi wa Mtume Muhammad wakayajua matukio hayo kupitia Qur'ani. Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia na kututhibitishia kwamba katika visa hivi ambavyo Allah anatusimulia ibratun.
Yako mazingatio makubwa, kuna ilmu kubwa, kuna ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa haki, kwa sababu haya anayoyasimulia Nabii Muhammad wakati yakitokea yeye hakuwapo, na wakati anayasimulia haya hakuwa miongoni mwa wasomi, labda aliyewahi kusoma katika vitabu vya Taurati na Injili. Kwa hivyo akawa na kumbukumbu, anawasimulia watu kutokana na taaluma aliyoipata katika vitabu hivyo. Allah anatuambia kumuhusu mtume wake, ma kunta tadri mal kitabu walal imanu, kabla ya kuletewa Qur'ani, kabla ya kuletewa ujumbe, hukuwa unajua wewe mal kitabu, nini kitabu. Anta ummiyun, wewe ni ummii, hukuwa unajua kusoma, hukuwa unajua kuandika, lakini umeyajua haya baada ya kuletewa Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia hivi visa visiwe vinapita bure bure. Laqad kana fi qasasihim, kwa hakika imethibiti katika hizi visa vilivyotokea kabla ya Mtume Muhammad. Ikawa Mtume Muhammad anatusimulia kama kwamba alikuwapo. Hata Mayahudi wenyewe wanashangaa wanapopewa taarifa kama hizi, mpaka warudi wakaulizane na viongozi wao, hatimaye wanakubali aliyoyasema Muhammad ni ya kweli. Ibratun liulil albabi, pana mazingatio makubwa kwa watu wenye akili ya kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah wa haki na ni mtume wa kweli na ni mtume aliyoletwa kwa ajili ya hidaya yetu. Ibratan liulil albabi ma kana hadithan yuftara, hivi siyo visa na mazungumzo yaliyozuliwa yakapangwa tu na watu wa zamani, alafu ikapatikana ile hadithi njoo uongo ukolee, maneno sijui yapendeze. Haya siyo maneno hayo, haya ni maneno ambayo mtu akikaa katika maneno haya yanaposomwa anatakiwa azingatie sana kile kinachokuja kupitia Qur'ani tukufu. Hivyo basi, darasa lililotangulia tuliwaona Bani Israila wakimtaka kiongozi wao au mtume wao awachagulie kiongozi atakayewaongoza kwenda nao katika mapambano kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Mtume wao akawaambia, ninaogopea mkija mkafaradhishiwa vita, alla tuqatilu, nyinyi watu siwaamini sana, mtakuwa hampigani nyinyi. Wakasema, wamalana alla nuqatila fi sabilillahi waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, sisi wenyewe tumefukuzwa katika miji yetu mbalimbali, isitoshe watoto wetu wamechukuliwa mateka. Kitu gani kitakachotuzuia tusiipiganie dini ya Allah? Ndipo Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anasema, waqala lahum nabiyuhum, akasema kuambia mtume wao, inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala amelipokea ombi lenu, na baada ya kulipokea ombi lenu, ba'atha lakum Taluta, amempeleka kwenu Taluti malika, awe ndiyo mfalme, ndiyo kiongozi wa kusimamia masala ya kivita. Ba'atha lakum, amempeleka kwa maslahi yenu, kwa manfaa yenu, kwa maombi yenu. Taluta amempeleka Bwana anayeitwa Talut malika. Huyu ndiyo aliyoteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, wakasema Mayahudi waliotaka achaguliwe kiongozi wa kusimamia mapambano kuipigania dini ya Allah, wakasema anna yakunu lahul mulku. Katika lugha ya leo, yani hawa wanakataa matokeo. Sawa, eh? Wanakataa matokeo. Kwa ila gani mpaka munakataa matokeo na Mwenyezi Mungu kashatangaza matokeo? Wanauliza anna yakunu lahul mulku alaina, iweje awe na ufalme juu yetu huyu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi ndiyo tunayestahiki ufalme kuliko huyu. Sisi Warufiji ndio wenye nafasi hiyo. Mtu kutoka Kigoma iweje akae katika nafasi hii? Haiwezekani. Wanakataa matokeo, eh? Kwa sababu gani? Aliyopita katoka Kigoma. Umefahamu? Anna yakunu lahu lmulku, vipi ufalme uwe wa Taluti? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi ndiyo tunayestahiki zaidi ufalme kuliko Taluti. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu hawa waliopeleka pendekezo hili ni katika vijukuu vya Harun, ni katika watu ambao huko wanakotoka baba zao walikuwa mitume, baba zao walikuwa wafalme. Kwa hivyo wakaona kabisa tukipendekeza hili mfalme atachaguliwa katika koo zetu. Mwenyezi Mungu akawa hakumchagua huko, akaja akamchagua mtu wao hawakuwa wanajua kwamba na yeye anatoka katika familia tukufu. Huyu Taluti ni katika wajukuu wa Yusuf alayhi salam, sawa, katika vitukuu vitukuu huko. Wa nahnu ahaqu bilmulki, kumbe kuna watu wanajiaminisha ufalme ni haki yao, utawala ni haki yao, mamlaka ni haki yao. Utawala ukiwakosa wao, kelele zinapigwa, dunia yote inapata habari. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Hawezi kuwa huyu mfalme alaina, mtoto wa mkulima tu huko atoke Kigoma. Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi ndiyo tunayestahiki ufalme kuliko yeye. Ufalme ni haki yetu. Isitoshe, walam yu'ta sa'atan minal mali, huyu anawezaje kuwa mfalme wakati mtu mwenyewe si tajiri, hana mali za kutosha? Qala nabiyuhum, akasema Hizqil, inna Allaha astafahu, hakika ya Mwenyezi Mungu amemteua. Huu ni uteuzi wa Allah, haupingwi. Inna Allaha astafahu, ametumia inna kuwafahamisha jamaa zake kwamba uteuzi huu ni uteuzi mkubwa, ni uteuzi unaoteuliwa na Allah. Huu haukuteuliwa na binadamu, labda panaonekana pana upendeleo wowote au zilipita rushwa. Huu ni uteuzi wa Allah. Inna Allaha, ndugu zangu, Allah yeye istafahu, ndiyo aliyomteua huyu, alaikum, akamfanya awe kiongozi juu lenu. Mukiridhika, hayo ni maamuzi ya Allah. Hamkuridhika, hayo ni maamuzi ya Allah. Na hapa kama tulivyosema wiki iliyopita, Dunia ndipo inapokosa salama hapa. Hapa dunia ndipo inapokosa amani. Hapa dunia ndipo inapokosa maelewano, kwa sababu katika dunia akiteuliwa mtoto wa mkulima, kuna watu wanahoji kwa nini haiwezekani. Sasa wanaohoji kwa nini wanakuwa na mipango yao, na mtoto wa mkulima na yeye nafasi ashaikodolea macho, anaiona inamuelekea, hatukubali na sisi hatukubali. Hapa walipopaanzisha Mayahudi, huu umekuwa urithi endelevu. Anna yakunu lahu lmulku wa nahnu ahaqu bilmulki, vipi awe mfalme yeye ili hali sisi ndio wenye nchi? Wa nahnu ahaqu bilmulki, sisi ndiyo tunastahiki kuwa wafalme. Lakini kasoro nyingine ya huyu bwana asistahiki nafasi hii, walam yu'ta sa'atan minal mali, mtu wenyewe fukara hakupewa mali, na mfalme awe amejaza, asiwe mtu wa shida shida. Mtume wao baada ya kuwasikiliza mapingamizi yao, qala, akasema kwa taukidi, pamoja na yote, inna Allaha astafahu, ndugu zangu, huyu sikumteua mimi, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyomteua. Tunasoma siku zote, man lam yardha biqadai, man lam yardha biqadai, Allah anasema asiyoridhia maamuzi yangu yako mengi, lakini anasema faliyakhruj min tahta samai. Kama uridhiki maamuzi ya Allah, toka katika chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu, nenda unakotaka kwenda, nenda na Mungu anakuruhusu kamwabudu unayemtaka huko utakako kwenda. Lakini kama uko chini ya mbingu yake, maana yake ni lazima uyakubali maamuzi ya Mungu, ndio dunia iko salama. Dunia ikikubali maamuzi ya Mungu, dunia ni salama. Dunia inakosa amani kwa sababu ya kutokukubali maamuzi ya Mungu. Hata kama tunasoma katika dua zetu za kunuti, fa innaka taqdi, wewe Allah ndio unayehukumu, wewe Allah ndio mwenye maamuzi, wala yuqdha alaika, wala juu yako hapa fanyiwi maamuzi juu yako. Lakini maneno haya yanasemwa na kutamkwa katika ncha za ulimi, yanatamkwa kwa sababu ndiyo yamekuja kupitia hadithi ya Bwana Mtume, lakini hatuyatamki tukiamini kwamba haya ndiyo maneno na maagizo ya Allah na sisi lazima tusalim amri hapo. Maneno makubwa sana, fa innaka taqdi, wewe ya Rabbi ndiyo muamuzi. Maadamu umeniamulia niwe fukara, naridhika na maamuzi yako. Maadamu umeniamuliwa niwe mkulima, naridhika na maamuzi yako. Maadamu umeniamulia niuze madagaa, naridhika na maamuzi yako. Neno hili fa innaka taqdi ni neno kubwa sana. Wewe ndiyo muamuzi, wala yuqdha alaika, kaa alipokuweka Allah, alafu ridhia maamuzi ya Allah. Wewe muombe tu Mwenyezi Mungu. Kama unauza madagaa kwa baskeli, mwambie basi, ya Rabbi, niongezee mtaji nipate keri niwe ninauzia madagaa. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika. Haya maneno nayaomba Waislamu wenzangu tuyafahamu sana, tusiyaseme katika midomo ikawa katika nyoyo zetu hayamo. Sawa. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, stafahu, yeye ndiyo aliyemteua Talut, alaikum, juu lenu kuwa kiongozi.
Wazadahu bastatan fil ilmi. Jambo la kwanza katika sifa za uongozi sio mali. Mwenyezi Mungu huyu kamzidisha kuliko nyinyi katika upande wa ilmu. Kiongozi lazima awe na ilmu, aweze kupata maono. Wazadahu, Mwenyezi Mungu amemzidishia Taluti kakuzidini bastatan, amemkunjua huyu fil ilmi, katika suala zima la ilmu. Kwa hivyo anastahiki kuwa kiongozi, kwanza ana ilmu. Waljismi, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkunjua huyu, ana kiwiliwili kikubwa kinatisha hata akisimama mbele za maadui kuliko nyinyi. Kwa hivyo na kiongozi asiwe kiundeyunde kama Shahrani, hata akitoa maamuzi watu wanayaona ah. Umefahamu eh? Kiongozi watu wasianze kumdharau, wakimtizama tu washamdharau, anasema nini? Shafahamu eh? Isiwe hivyo. Kwa hivyo huyu kiongozi aliyoteuliwa na Allah, Mungu amemkunjua, kwanza amempa ilmu, lakini vile vile waljismi, Mwenyezi Mungu amemfanya bora, yuko bora, ana kiungo au mwili uliokamilika. Ai ajabahum nabiyuhum ala dhalika, nabii wao aliwajibu kuhusiana na madai yao ya kutokufaa kwa Taluti kuwa mfalme. Aliwajibu ala dhalika al-i'tiradhi, pingamizi lao. Faqala, akasema inna Allaha ikhtarahu alaikum, muelewe Mungu ndio ameshamteua, na Mungu akishakuhukumu la yuqdha alaihi, haparejeshwi tena maamuzi ya Mungu. Watu wanapotaka kubadilisha maamuzi ya Mungu, ndio utalisikia taifa limejaa damu, ndio utasikia taifa limegawika, kwa sababu ya watu kutokuridhia maamuzi ya Mungu. Tayari ndani ya nyoyo zao walishaamua kuwa huyu ndio wetu na huyu watu watake wasitake lazima akae hapa. Sasa Mungu hafosiwi hivyo. Kwa hivyo watu wasiporidhika ndipo linapokuja vurugu. Tunaendelea katika dua ya kunuti, innahu la yadhillu man walaita, ya Rabbi, uliompa heshima wewe hawi dhalili hata watu wakitaka awe dhalili. Lakini hivyo hivyo wala yaizu, hawezi kupata heshima na utukufu man adaita, ambaye wewe umemkosesha, hukuamua akae katika nafasi fulani, hata kama zitapigwa kampeni za kiasi gani, hafiki hapo. Kwa sababu gani? Allah anatuambia kulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashau. Maneno haya kama Waislamu tungelikuwa tunayaamini, kuyasoma tunayasoma sana, lakini hatuyaamini. Lakini tungeliyaamini maneno haya, wallahi thumma wallahi, asingelitokea mmoja wetu kuchukua hata kijiwe kumpiga mwenziwe kwa ajili ya kugombea nafasi fulani. Kwa sababu gani? Allahu malikal mulki tuutil mulka man tashau. Sawa? Hukutarajia waliokuwa wafalme katika dunia hii kama wangelikuwa wafalme, lakini Mungu kawafikisha katika ufalme, hali ya kuwa watu wengine wamechukia, lakini wapo pale. Kwa sababu gani? Allahu malikal mulki. Sawa eh? Allahu malikal mulki. Waislamu, ebu na tuishi na Qur'ani. Tuutil mulka man tashau.
Lakini watunziu mimman tashau, kuna watu wameondokewa na ufalme na wenyewe hawapo. Watu hawakutarajia kama ufalme ungeliweza kuondoka. Watu walikuwa wanafikiria hata dunia ingelisogea mbele. Kuna baadhi ya watu walionekana mustahikina, lakini Mungu akasema msipate tabu, watunziul mulka mimman tashau. Mungu akavua ufalme. Huyo ndio Allah jalla jalalu. Tatizo hatuikubali Qur'ani, tunaisoma sana katika midomo, tunahudhuria sana madarasani, lakini sisi ndio miongoni mwa watu ambao nafasi akiipata Shaarani unaumia. Kwa nini kawa Shaarani? Kwani nafasi hiyo umetoa wewe? Unaumwa nini? Si nafasi yako hivyo. Mtu akipata ufalme sio kakunyang'anya nafasi yako hivyo. Mwenye ufalme ni Allah. Tena nini? Tayib. Basi Mwenyezi Mungu ndo anamwambia inna Allaha astafahu alaikum, amemteua Mungu huyu, wazadahu bastatan, alafu Mungu amemkunjua huyu fil ilmi wal jismi, ay inna Allaha ikhtarahu alaikum wa huwa a'lamu bil masalihi minkum, kwa ilmu yake anayajua yaliyo na maslahi kwenu kuliko nyinyi. Sawa eh? Anayajua yaliyo na maslahi kuliko nyinyi. Kwa hivyo huyu anafaa kwenu nyinyi. Walumdatu fil ikhtiyari, na nguzo ya kutegemea katika kumteua mtu, amrani, mambo mawili. Mambo mawili ndiyo nguzo za kumteua mtu. Jambo la kwanza, alilmu. Lazima mtu awe na ilmu, na hasa ikiwa ilmu ya kumtambua Allah, ndiyo atajua majukumu yake kwa anaowaongoza. Haoni kwamba yeye kaja kuwa bwenyenye, bali ataona amepewa jukumu zito, kwamba watu watakaolala na njaa ataulizwa yeye, watu watakaokosa panado ataulizwa yeye, watu watakaokosa umeme ataulizwa yeye, watu wasiokunywa maji salama ataulizwa yeye. Kwa hivyo anaona amebebeshwa jukumu zito, na siku ya Kiyama yeye ndiyo masul. Kwa wanaojua haswa uzito huu, hata ile fikra ya kufikiria mimi nataka nikae pale hawana. Tayib. Kwa hivyo ilmu kitu cha kwanza, liyatamakkana bihi min maarifati umuri siasa, ili aweze kuwa na uwezo wa kujua mambo ya kuendesha utawala, busara, hikma. Siasa maana yake ni busara, ni hikma, ndiyo siasa. Uislamu unatufahamisha Bwana Mtume alikuwa mwanasiasa bora kuliko mwanasiasa yoyote. Nikupe siasa za Mtume katika kisa kimoja tu. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuna kafiri anamkera sana, anakuja kutupa uchafu, kinyesi nyumbani kwake. Lakini katika siku zilivyosonga ikatokea Bwana Mtume haoni vile vinyesi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, aliinua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda nyumbani kwa yule mkorofi. Hodi, karibu. Vipi jamani, fulani yupo? Yupo. Bwana wewe hali yako vipi? Mboni kimya kimya vipi? Naam, najua mimi jukumu langu kwamba kila ikifika asubuhi we unakuja kufanya jambo fulani. Nilipoona kwamba siku tatu wewe hujafanya jambo hili, nilijua unaumwa. Kwa hivyo mimi nimekuja kukudawia, nikujue hali yako, najua kwamba unaumwa.
Anauliza, Muhammadi, umekuja kwa hilo? Naam, nimekuja kwa hilo. Yule bwana anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo siyo siasa au siasa? Kuna mtu mmoja anaitwa Thumama, alikuwa mkorofi sana mpaka akaingia katika mikono ya Waislamu. Anaambiwa slimu, anasema sislimu. Siku tatu yuko katika mikono ya Bwana Mtume na Waislamu, kila akimwambia slimu anamwambia slimu. Basi kama hutaki, dini hii haina ulazima. Kashafanya mengi ya kuwadhuru Waislamu, anawaagiza maswahaba, huyu msindikizeni mpaka mumfikishe mahala yeye mwenyewe atamke, mimi hapa sasa niko salama. Hapo ndiyo muachieni, musimfanye chochote, murudi. Maswahaba wamefanya hivyo, wakamtoa labda mpaka huko Tunguu wapi, bwana vipi huku sasa niko katika himaya yangu, wabillahi taufiki, nenda zako. Anakwenda anafika Bungi, anasema kwa matendo niliyomfanyia Muhammadi na wafuasi wake, kama ingelikuwa mfalme yule, mimi hata kipande cha nyama nisingelionekana, ningelisagwasagwa tu. Yule ni mtume wa kweli. Anarudi kwa Bwana Mtume, anakuja kutamka shahada. Hiyo siyo siasa. Ingelikuwa wewe yule ungelimpelekea washawasha, eh? Umefahamu? Akione cha moto wewe, hatukuui kwa risasi utakufa mara moja, bali wewe tutakumwagia washawasha tu ujikune tu mpaka roho iondoke. Umefahamu? Taib. Kwa hivyo huyu Mungu kamzidishia ilmu, anajua yaliyo maslahi kwenu, walumda, na nguzo na tegemeo, fil ikhtiyari, katika kumteua kiongozi amrani. Jambo la kwanza alilmu liyatamakkana bihi min maarifati umuri siyasa, wal amru thani, na jambo la pili quwwatul yadi, kuwa na nguvu. Huyu kiongozi awe na swiha, awe na nguvu, liyadhuma khataruhu, ili ipate kuwa kubwa khatari yake, fil qulubi, katika nyoyo za watu, wamuogope maadui, wasimchezee maadui, iwe hivyo. Wayaqdiru ala muqawamati al-a'dai, awe na nguvu ya kusimama na maadui, wa mukabadati ashadaidi, na kupambana na matatizo yakiingia katika taifa. Isiwe kama dereva anaoendesha gari mwanamke, gari mwanamke akiwa anaendesha akikatisha kuku tu anaacha steering anainamia. Umefahamu? Huko tena imekwenda kugonga meza, imekwenda kugongaje? Ni mtu tunaita kitete, sijui kidete, kitete. Umefahamu? Isiwe hivyo kiongozi. Kiongozi lazima awe stable. Ndivyo Uislamu unavyotuelekeza. Tunakwenda pamoja. Ibnu Kathiri anatuambia wa minha huna, kutokana na maelezo yaliyokuja hapa, yambaghi an yakuna almaliku dha ilmin, yatakikana mfalme awe na ilmu, lakini wa shaklin hasanin, awe katika haiba inayopendeza, wa quwwatin shadida, awe na nguvu, fi badanihi, katika mwili wake, wa nafsihi, awe na nguvu ya kubeba mambo katika nafsi. Sio kila wanalolileta watu we utake kwenda kuchukua hatua. Kiongozi namna hiyo ataua wengi. Kwa sababu gani? Wale watu hupenda kujipendekeza. Sawa. Alipoendewa Bilqisi na ile barua, akawaita wakamanda wa jeshi, akawaambia mimi nimeletewa barua, wama kuntu qati'an amran hatta tahdhurun, sijapatapo kutoa maamuzi ya peke yangu mpaka nikuiteni makamanda. Mnasemaje kuhusu barua hii ya Suleiman? Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi arrahmani rrahim wa atuni muslimin, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua imekwisha, mnasemaje? Makamanda wakiwa mbele ya mfalme wasemeje? Nahanu ulu quwwatin, Sisi kama unavyotujua, sisi ni majitu yenye nguvu sana. Sawa eh? Fanya amua unavyotaka, tuko tayari. Jeshi la nchi yetu lina nguvu sana. Ile anasema nahnu ulu quwa eh? Lakini wal amru ilaiki, maamuzi ya mwisho yako kwako Balkisi, tuambie unasemaje? Kwa kuwa alipewa nguvu, japokuwa ni mtoto wa kike, lakini alipewa nguvu ya kuweza kuchukua mambo. Akasema basi mimi kwanza, kabla ya kuingia katika mapambano, nitapeleka hadia kwa huyo mfalme. Akiikubali atakuwa ni mfalme, kwa sababu mfalme anakubali hongo. Umefahamu eh? Kwa sababu ufalme anaopigania anataka pesa tu, usisikie pesa tu, hata akipigania kule Marekani anataka pesa tu. Kwa hivyo inni, hakika yangu mimi, Balkisi anasema nitawapelekea hadia, fanadhira, alafu niangalie bimadha yarjiul mursali, watarudi na jawabu gani? Na kweli Suleimani alipopelekewa yale mapesa madude gani, mfalme apelekewe shilingi 10 bwana eh? Umefahamu? Akawaambia hivi vidude ndo mnaniletea mimi, mimi nitakujieni na jeshi, chukueni vidude vyenu mwende zenu. Balkisi akajua huku si kwa mfalme, akainua kuelekea kwenda kukutana na nani? Na Suleimani. Kwa nini alifanya hivyo? Alitoa agizo libakie mpaka kiyama, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Wafalme hawa unaweza ukapambana nao, lakini ukishindwa, elewa ndio imekula kwako, wanasema vijana eh? Sasa we utaburutwa barabarani, ndo mfalme huyo, kama kwa Samuel Doe ilivyotokea eh? Katika miaka ya 80 kule Rais Samuel Doe walimburuta barabarani eh? Ushafahamu? Kadhalika yafalun, hivi ndivyo wanavyofanya. Sasa mimi sitaki wananchi wangu wapate tabu, wala sisi sitaki tuje kuvunjiwa heshima. Ngoja twende tukamsikilize. Alipokwenda kaikuta haki. Sasa kiongozi awe na ilmu, alafu awe na nguvu za kiwiliwili, alafu awe na nguvu za kupokea. Huko watu wamekutukana mzee, siku ile walikuzomea, njaa tu hizo hao. Ushafahamu eh? Yamekuisha. Lakini akiambiwa kule walikuzomea, peleka washawasha, itaenea washawasha nchi nzima. Tunakwenda pamoja. Wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yuuti mulkahu, Allah anampa ufalme wake man yashau, anayemtaka yeye Allah kwa kumuona kakidhi vigezo anavyovitaka. Hapangiwi Mwenyezi Mungu Waislamu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuuti mulkahu, na imekuja kwa mudhari mpaka kesho, Mungu anampa ufalme wake man yashau. Tizama mulkahu, ufalme ni wa nani? Wa Allah. Yeye Mungu ndio anampa. Sasa nampa huyu, ukimtaka usimtake, atoke Kigoma atoke Dodoma, maadamu Mungu kashamua huyu, ebu ridhikeni. Pengine Mungu anataka kukutoeni katika sehemu fulani kupitia huyu. Shafahamu eh? Haiwezekani anna yakunu lahul mulku, kwani ufalme wako. Yuuti mulkahu man yasha, Mungu anampa ufalme wake Mungu ufalme man yashau, anayemtaka Mungu eh? Ayuti lmulka liman shaa min ibadihi min ghairi irthin au malin. Ufalme haurithiwi bwana kiuhalisia eh? Anaamua Mungu tu bado ampe huyu, lakini si kwa sababu ya kurithi, wala hapewi ufalme mtu kwa sababu ana mali nyingi. Mungu anaweza akatengeneza sababu mtu fukara kabisa akawa kashafika katika ufalme, alafu watu wakachukia, kumbe zile taratibu waliziweka wenyewe, alafu zikawatafuna wenyewe, wanashindwa sasa tufanye nini?
Umefahamu eh? Huyo ndiyo Mungu. Kila ukifanya mipango ya kuwakandamiza watu kupitia katika hayo makandamizo, ndiyo Mwenyezi Mungu anaweza akawapenyeza watu wakapenya hapo. Unaweza ukajifunza yanayoendelea duniani, sio mpaka nikwambie mimi, kwani wewe dunia uione? Tunakwenda zetu eh? Wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu, wasiun, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua mahala gani panastahiki nani kwa wakati gani, anajua mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasiun alim, ay wasiul fadli alimun biman huwa ahlul lahu, anamjua yule anayestahiki nafasi hiyo, fayutihi iyahu, Mungu anampa hiyo nafasi. Wewe ukiridhika usiridhike, kama hawa walivyokataa matokeo eh? Mungu anawambia ndiyo huyu. Sasa ingelikuwa kateuliwa na yule nabii, si wangeuana hawa? Shafahamu eh? Wangeuana hawa, lakini kalisukuma goma, anaambia inna Allaha astafahu, Mungu ndiyo aliyomteua. Wallahu wasiun alim. Walamma talabu ayatan, walipotaka dalili za kuwa huyu kweli kateuliwa na Mungu, tadullu ala istifaihi, inayofahamisha kuteuliwa kwake, istifai llahi, uteuzi wa Mungu, litwaluti, kwa huyo Twalut, ajabahum, aliwajibu nabii wao, ila dhalika, katika hilo walilolitaka. Watu wanataka dalili, hawakubali matokeo, wanahesabu tena eh? Umefahamu? Chuzi mwekundu. Yani dunia Mwenyezi Mungu katufahamisha kabisa. Yani kama labda utake wewe mwenyewe tu matatizo. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake, wakala lahum nabiyuhum, akasema nabii wao kuambia wana wa Israeli, anawaambia nini? Inna ayata mulkihi, hakika ya ushahidi kwamba huyu ni mfalme mteule wa Allah jalla jalaluhu. Ayata mulkihi an yaatiyakumu tabutu, kukujilieni nyinyi sanduku. Hili sanduku lilikuwa lina siri kubwa wakati wa Musa, wakati wa Harun na mitume wengine, walikuwa ndani yake wanaweka Taurati, wanaweka vile vitu vitukufu vitukufu. Wanapokwenda kupigana na maadui, lile sanduku wanaliweka mbele yao. Mwenyezi Mungu anawapa ushindi kwa sababu lile sanduku likiwa mbele yao, Mayahudi wanapata tumaanina, wanaamini kwamba hatushindwi, Mungu yuko pamoja na sisi. Sasa walipokuja kufanya unafiki, walipopigana na makafiri wana wa Israeli, wakafanya unafiki wakashindwa, lile sanduku likachukuliwa na maadui. Kwa hivyo Bani Israila sanduku wanalihitaji, uwezekano wa kulipata haupo. Sasa dalili ya kuwa Twaluti ni mfalme, an yaatiyakumu tabutu, ni kuwajilieni nyinyi sanduku. Wanaujua umuhimu wa sanduku hilo eh? Umuhimu wa sanduku hilo, fihi sakina, ndani ya lile sanduku muna utulivu. Kwa maana sanduku linapokuwa mbele yenu munapata utulivu na amani, min rabbikum, inayotoka kwa Mola wenu, utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Sio hivyo tu, wabaqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, Ndani ya sanduku hilo muna ile fimbo ya Musa, ndani ya sanduku hilo muna nguo za Musa. Wengine wanasema mulikuwa na viatu vya Musa, mulikuwa na mabaki ya nguo za Haruna alaihi salam. Kwa hivyo vitu hivi kwa wao ilikuwa wanatawasal kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunaomba ushindi kwa baraka ya hivi vitu alivyotumia mtume wako Musa. Shafahamu eh? Walikuwa wakiwa katika mazingira hayo. Sasa ayaatiakumutabutu, kuwajilia nyinyi sanduku, ai yarudda Allahu, atalirejesha Mwenyezi Mungu ilaikum tabuta alladhi, ambalo ukhidha minkum, lilichukuliwa kutokana na nyinyi. Wa huwa, na sanduku hilo, kama qala Zamahshariyu, sanduku Taurati, sanduku ambalo ndani yake muna Taurati, alladhi, Taurati ambayo kana Musa alayhi salam, alikuwa Musa alayhi salam, idha qatala, anapopambana na makafiri, qaddamahu, analiweka mbele lile sanduku. Fakanat taskunu nufusu bani Israila, zilikuwa zinatulia nafsi za wana wa Israila, wala yafiruna, wala hawakimbii maadamu sanduku lipo. Lakini baada ya hapo ikawa wakiambiwa kwenda katika vita, wanasema ende nani? Hatwendi, tutakufa. Mungu anasema katika aya, kullan yanfa'akumul firaru, Muelewe kwamba kukimbia hakutawasaidia. Lan yanfa'akumul firaru, katumia lan harfu nafyin. Lan yanfa'akumul firaru, hakutawasaidia kitu kukimbia. Infarartum minal mauti, kama munakimbia kufa, awil qatli, au kama munakimbia kuuawa vitani. Ukiwa huku nje ya vita huwezi kukimbia kufa, wala ukiwa katika uwanja wa vita huwezi kukimbia kuuawa. Wa idhan la tumattauna illa qalila, na hata kama hamkufa vitani, eleweni huko nyumbani hamtapata muda wa kuishi katika dunia isipokuwa muda mchache. Kuitwa qalila, hata ukiishi miaka 2000 kulinganisha na maisha ya akhera, qalila. Sawa eh? Watu wataulizwa siku ya Kiyama. Shekhe alipotuswalisha hapa ametusomea zile aya. Wataulizwa watu siku ya Kiyama, mmekaa siku ngapi? Basi wataanza hapo, manake tumekaa muda mdogo, sijui asubuhi au jioni. Ushafahamu? Watakuwa wale walio na jambo ai jambo kidogo, watasema hatukukaa illa yauma, isipokuwa siku moja. Angalia mtu kama aliyoishi nao Luti, wameishi miaka 1000 nzima, siku hiyo anasema hakukaa isipokuwa siku moja, kwa sababu huko finnari abada au fil jannati abada, finnari abada au fil jannati abada. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Kwa nini wanakaa mabustani haya milele? Ndiyo, radhiyallahu anhum, Mungu yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika na Mungu kuyapata haya ya milele peponi. Liman khashiya rabbahu, Kwa yule mwenye kumuogopa Mola wake. Uko nyumbani kwako muogope Mola wako, uko ofisini kwako muogope Mola wako, uko kazini kwako muogope Mola wako, uko nje ya nchi yako muogope Mola wako, uko katika usiku siri muogope Mola wako. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Muogope Mola wako subhanahu wa ta'ala. Tayib, sanduku fihi sakinatun, sawa, min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahamiluhu almalaikatu. Sanduku hilo litabebwa na malaika, hawalileti watu Litabebwa na malaika. Ukienda chini hapo, Ibn Abbas anatuambia katika sherehe hapo, jaatil malaikatu, walikuja malaika, tahamiluhu, wakilibeba sanduku, atabut baina samai wal ardhi, wanakuja nalo linaelea baina ya mbingu na ardhi, sanduku linakuja hata wadhaatuhu, mpaka wakaliweka sanduku baina yadai Talut, mbele ya Talut, wannasu yandhuruna, hali ya kuwa watu wanaliona sanduku kama linashushwa na mashine fulani hilo, mpaka likawekwa mbele yake, kama kwamba ndio anakabidhiwa katiba, sio? Maxi, lazima uende na hii dunia. Haya ya dunia ndio utaweza kuona uzuri hii Qur'ani, maana ikiwa unasoma haya ya dunia uyawezi haya, hata hii Qur'ani haiwi tamu, inakuwa tamu iende na haya matukio. Ndio maana wenzetu maswahaba waliikubali sana Qur'ani kwa sababu ilikuwa inakwenda na matukio wanayoishi. Sisi Qur'ani inasomwa kwingine, maisha yetu ni mingine, na hatuwezi kuyazungumza yale yanayoishiwa katika dunia kwa sababu itawakera wenyewe. Kuna watu wenye dunia yao,
Dunia jifa.
ushafahamu eh? Kuna watu wenye dunia yao. Shekhe Habibu anasema shekhe wangu Habibu katika ushairi anausoma, ad-dunia jifa, dunia ni mzoga. Dunia ni nini? Mzoga. Sasa mzoga ukienda ukataka kuunyakua mzoga, manake mzoga una majibwa, huwa wanaupapania mzoga wao eh? Sasa ukienda kutaka kuuchukua ule mzoga, majibwa watakufanyaje? Tena wengine wana tetanus, majibwa wengine kikupiga we pap, hutoki tena. Kwa hivyo dunia ni mzoga, uache mzoga wa watu, usijiingize. Sawa? Ushairi huko katika balagha, nadhani kama Jawahirul Balagha, mbali kidogo, lakini upo. Adunia jifa. Tunaenda zetu. Inna fi dhalika, baada ya kufika sanduku mbele ya Taluti, Allah anasema kupitia mtume wake, inna fi dhalika, hakika katika tukio hili la kuletwa sanduku mbele ya Taluti, la ayatan, kuna mazingatio, kuna dalili, kuna ushahidi, lakum, kwenu nyinyi munayekataa uteuzi wa Taluti, lakini utapatikana ushahidi kwenu, in kuntum mu'minin, kama muna sifa ya imani. Mkiwa na sifa ya imani, huu utakuwa ushahidi tosha. Lakini kama hamna imani, basi hata hamwezi kuamini mpaka hapo. Shafahamu eh? Na hili ndiyo tatizo, mashekhe zangu, walimu wangu, baba zangu, tunakwama sana sisi kwa sababu imani hatunayo. Sawa? Anazungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna, hakika si vingine wenye kusifikana na imani, na Mungu anatambua imani zao. Alladhina, ni wale watu ambao kwamba idha dhukira Allah, Akitajwa Mwenyezi Mungu, wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu, wanamuogopa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa kwao wao aya za Mungu, zadatuhum imana, aya hizo zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na maisha yao yote wanamtegemea Allah kufanikisha biashara zao, kufanikisha maisha yao, kupata mtoto, kupata mke mwema, kupata chochote. Ala rabbihim yatawakkalun. Watu wenye sifa hizo ndio Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli. Kwa hivyo kusema tu mie mwanachama wa Yanga, siku ya uchaguzi watu watahakiki vile kadi baba, Kama kadi yako imekufa utaambiwa kaa huko, huwezi kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Yale maneno tu kusema mimi muumini hayajakupa imani mpaka matendo yako. Na hapa ndio watu wanapogombana siku hizi, sisi salafi, sisi ansaru sunna, sisi sijui tariqatul qadiria, sisi sijui ibadhi, sisi sijui mashia, sisi sijui hivi na hivi. Haulai kulluha alasmau, haya ni majina tu. Ukijiita salafi wewe si ndio uhakika kama Omari? Ukijiita answari wewe si ndio uhakika kama hao maanswari? Ukijiita wewe labda Kadiria, sio kama huyo Abdul Qadiri mwenyewe au bwana Junaidi al-Baghdadi. Vyovyote utakavyojiita, hilo ni jina tu umejipachika. Sisi hatuliangalii jina lako, tunaangalia musamma. Ukijiita mie salafi kweli, jina halikubebi tu. Hata mimi naweza nikaitwa hapa salafi nikaitwa Abubakari Siddiqi, kwani kweli halikubebi jina. Kwa hivyo tunakiangalia kile kilichoitwa. Mimi salafi kweli, unakwenda alivyokwenda Umar, unakwenda alivyokwenda Abubakar na wengine masalafu waliotangulia. Ukisema mimi mtu wa tarika, tarika gani? Mie Shadhil. Wewe uko kama Abul Hasani Shadhil aliyekuwa anasoma Qur'ani akimdhukuru Mwenyezi Mungu, ana makarama. Ukisema mimi ndio Abdul Qadir Jailani, kweli ni wewe? Abdul Qadir mwenyewe anasema ukitaka nikupende uje katika maeneo yangu, maeneo ya Abdul Qadir, wakati wote ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uko hivyo? Mimi Ibadhi, huyo shekhe mwenyewe Muhammad al-Abadhi, wewe unamfuata sawasawa, kwa sababu haya yote ni majina. Wala wao wenyewe hawakutaka tuitwe sie masalafi. Au akina Abubakari wakusema tuiteni sie masalafi hivyo, hawakusema. Wala huyo Abdul Qadir mwenyewe hakusema jamani mie Kadiria na mtu anonifuata mie Kadiria. Wala Shafiia, huyu Shafii hakusema jamani nifuateni mimi, nimeanzisha timu yangu hii inaitwa Shafiia. Haikuwa hivyo kama huelewi. Kwa hivyo usishughulike na jina baba. Ismun na musamma ni vitu viwili tofauti. Nawaambia wale ndugu zangu wasiwakufurishe wenzi wao. Jina si ndio uhalisia wa jambo. Sisi tunataka tukuone unashikamana na mafunzo ya Mtume, unashikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hapo ndio tutakuona kwamba wewe umesimama katika haki, hata kama ukujiita salafi, hata kama ukujiita answari, hata kama ukujiita wewe Shafii, hata kama ukujiita Hambali. Ukishikamana na kitabu na sunna, wewe tayari utakuwa unaifuata dini ya Allah vyovyote utakavyokuwa. Kuna watu wanadai hawana madhehebu. Kuwa hana madhehebu maana yake sio Muislamu. Kwa hivyo usimtukane mtu ukamuona afai eti kwa sababu hayuko katika salafi yule, hayumo katika haki. Wala salafi ni jina tu, sisi tunaangalia musamma.
Lakini inawezekana mtu asiweze kujua maana ya ismu na musamma. Anaweza akawatafuta wanaojua wakamfahamisha nini maana ya ismu na nini maana ya musamma. Anaweza mtu akadhani kama tunapiga makopo tu, kumbe hapo pana ilmu kubwa ya ismu na musamma. Tayib, inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Basi walioridhika wameridhika kikweli, lakini kuna wengine bado walimfuata kiongozi huyu kiunafiki. Mwenyezi Mungu anatuambia falamma fasala Talutu biljunudi, alipoondoka Taluti katika maeneo ya Baitul Maqdis, anaelekea sasa kwenda kupambana na majababira. Taluti kashaliongoza jeshi, anaondoka nalo, ay kharaja biljaishi wanfasala an Baitil Maqdis wajawazahu wa kanu 80,000, na walikuwa askari 80,000. Akhadha bihim fi ardhi qafratin, alipita nao katika ardhi kavu. Fa asabahum harrun wa atshun shadidu, huko njiani wakapatwa joto, wakapatwa na kiu kikali kweli kweli, wakawa wana uhitaji mkubwa wa maji. Qala, kiongozi wao akawambia, inna Allaha, hakika ya Mola mtukufu, mubtalikum binaharin, anataka kuwatihani. Hapo tunapokwenda usoni kuna mto wa maji. Mubtalikum, ibtilau ni mtihani Na mtihani una matokeo mawili tu, kufanikiwa au kufeli, si ndio? Mubtalikum binaharin. Na uzuri wa mtihani kumwandaa mtihaniwa kabla ya siku ya mtihani. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah Mola wenu atawatihani. Hapo mbele tunapokwenda kuna mto, ay mukhtabirukum binaharin wa huwa naharu sharia, unaitwa hivyo mto wa sharia, naharu sharia almashuhur, ni mto mashuhuri mpaka hivi leo, baina al-Urdun wa Palestine. Huu mto uko baina ya Jordan na Palestine. Mto huu naharun, kuna mto hapo usoni. Tunakwenda pamoja eh? Akawambia, faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa katika mto huo, falaisa minni, huyo si katika askari wangu tena, na hapa hapa ndiyo itakuwa mwisho wa safari. Sawa. Faman shariba minhu, yani kamanda anataka kupima nidhamu. Je, jeshi linamkubali? Anakwenda nalo pamoja. Faman shariba minhu, sio kwamba yeye alikuwa na kigudulia cha maji hivyo, ushafahamu bwana eh? Sio tufunge mikanda, we unakula vitu vinono vinono huku tufunge mikanda. Hakuna mikanda hiyo bwana, umefahamu? Kama mikanda tufunge sote, sio mmoja anapanda gari la mapesa milioni 500 alafu anawaambia watu jama tufunge mikanda, hiyo haikubaliki. Kwa hivyo hapa Talut yeye pia ana kiu, lakini anawaambia jamani, hapo usoni pana mto, inna Allaha mubtalikum binaharin faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa katika mto huo, anasemaje? Falaisa minni, huyo si katika wafuasi wangu. Maana ya kiongozi aende na anaowaongoza mpaka wale wanaoongozwa waridhike, huyu yuko kwa ajili yetu. Na hapo ndipo Mtume Muhammad alipopata nguvu na ushindi kwa sababu watu walimuona kweli Muhammad si mtu wa kutaka mali. Shafahamu, mtu ameingia katika Uislamu, mwingine hata hajaingia katika Uislamu. Bwana Mtume ameshinda katika vita, wamepata wanyama wengi sana, anampa mtu mpaka ngamia 100. Ngamia 100 usifanye mapesa madogo kwa wakati huo eh? Lakini Mtume yeye hajachukua hata mmoja wa kusema huyu tutakwenda kupika supu na siye nyumbani.
Kwa hivyo wewe kama huyu kiongozi kama huyu utampenda tu. Kiongozi hapendwi kwa miguvu. Kiongozi yani watu hawamfuati wala hawampendi kwa sababu ya ukali. Atakayecheka kagongwa, atakayekasirika kapigwa. Hapendwi hivyo kiongozi, badala yake unatengeneza uadui tu. Kiongozi anapendwa kwa kuishi na wale anaowaongoza, kuwaonyesha shida ni za kwetu sote, raha tule sote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shafahamu eh? Funga mkanda, funga na we. Tayib, faman shariba minhu falaisa minni, atakayekunywa huyo hayuko pamoja na mimi. Ai faman shariba minhu fala yashabuni, asisuhubiane na mimi. Wa arada bidhalika, hapa kamanda alikuwa anakusudia an yakhtabira iradatahum wa ta'atahum, kutaka kujua utashi wao, taa yao. Alikuwa anataka aone hawa wananitii, hawa wanataka kuwemo katika msafara hawa, kabla an yakhudha bihim ghimara alharbi, kabla hajaingia nao katika uwanja wa mapambano, awajue nao kweli. Maana dunia hii usije ukajifanya wewe cha mbele mbele ukadhani nyuma huko anakushangulia pasiwa, wewe sema tu tuko na wewe. Kuna siku ikija washawasha baba, ukiangalia huku hata mmoja hayupo, ukiangalia huku hata hawa sio walisema mujahidina hawa. Umefahamu eh? Kaa kwa makini sana, hii dunia ya kinafiki. Umefahamu? Kuwa makini sana, dunia ya nini? Ya kinafiki. Imani yako baki nayo mwenyewe, kuwa na msimamo wako mwenyewe. Kwa sasa hivi asije akakuchunga chunga mtu eti tuandamane, maana yake tunakosa haki fulani. Mwambie nenda wewe. Shafahamu eh? Tuliwashuhudia watu walikuwa wanapewa kampani na watu wale waliokuwa wakipewa kampani walipotiwa katika mamlaka, wale waliokuwa wakipanda wao na kupiga debe, wakawa tunawaona wanauza madagaa hapa eh? Umefahamu? Aka huyu mboni anauza samaki, kwa nini auze samaki huyu? Ndio hiyo, ukiangalia nyuma hakuna mujahidi hata mmoja, subhanallah. Ukiangalia huku hakuna mujahidi hata mmoja, unajikuta peke yako eh? Alaika nafsaka. Sasa hivi ni wakati wa kila mtu kupigana na nafsi yake, kusimama na dini yake, asikudanganye mtu. Shafahamu haya? Tayib, alitaka kuwajua hivyo kabla hajaingia katika uwanja wa mapambano. Waman lam yat'amuhu, yule ambaye hatokunywa katika maji hayo. Na hapa limetumika neno yat'amuhu, maana yake anakusudia kusema neno jingine huko eh? Waman lam yat'amuhu, mtu ambaye hakunywa, fa innahu minni, huyo atakuwa pamoja na mimi. Neno gani? Illa man ightarafa ghurfatan au gharfatan biyadihi. Ile lam yat'amuhu minhu, manake kunywa mpaka kugeuza kama chakula ashibe. Ndio maana akasema neno hilo eh? Waman lam yat'amuhu, yule asiyekunywa sana maji ya mto huo, fa innahu minni, huyo atakuwa yuko pamoja na mimi. Illa man ightarafa ghurfatan, isipokuwa yule atakayechota katika mto wa maji konzi moja, biyadihi, kwa mkono wake, akanywa hilo hilo, basi huyo itakuwa ameondosha ukavu katika roho yake. Safari inaendelea, tunakokwenda Mungu atatupa maji tu, sawa eh? Hivyo ndio linavyokuwa jeshi. Haya jeshi unataka ukae huko nyumbani kwenu? Haiwezekani. Tunakwenda pamoja. Fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Anasema nani Mwenyezi Mungu, walipofika pale katika mto, Fasharibu minhu, ile kauli ya kiongozi wao hata wakuzingatia. Fasharibu minhu, wakanywa katika mto wa maji yale. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu ndio waliotii agizo la kiongozi wao. Aishariba aljaishu minhu illa fi'atan qalilatan sabarat, lilivumilia ala alatsh, juu ya kiu. Wanasema ukitaka boflo uvumilie joto ya bekari, si ndio? Ukitaka pepo usubiri juu ya mitihani katika dunia. Sio tu uende peponi kidezodezo baba, ukeshe usiku. Mama watoto kwanza muache huko, simama uzungumze na Mola wako. Ya Rabbi, mimi ninataka radhi zako. Ya Rabbi, mimi nimeteleza sana nitokako. Ya Rabbi, nimeona sina pa kukimbilia isipokuwa kwako. Ya Rabbi, nakuomba na mimi unipe radhi zako ya Allah. Lia umlilie Mola wako subhanahu wa ta'ala. Sio tu tukaingie pema peponi. Nani anakudanganya utakwenda peponi dezodezo? Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, kila mtu anatia tamaa kwamba ataingia peponi tu, basi ataingia peponi tu. Pepo inafanyiwa kazi. Tunakwenda pamoja eh? Wakanywa. Aishariba aljaishu minhu illa fi'atan qalila sabarati ala al'atash. Qala Sudayu sharibati minhu, walikunywa katika ule mto, jeshi la askari 80,000 walikunywa 76,000, watu 76,000 walishiba pale katika ule mto. Waliosubiri ni watu wangapi bado? 6,000. 6,000 eh? 4,000. 4,000. Ilo jeshi unaliona namna gani lilivyokuwa mbende mbende tena. Jeshi la watu 80,000 wamebaki watu 4,000, na kiongozi kashasema faman shariba minhu, atakayekunywa falaisa minni, huyo basi hapa anarudi. Na ili kamanda aonekane kiongozi kweli, lazima asimamie maamuzi na msimamo wake. Unajua viongozi wengine wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kushindwa kusimamia msimamo wake. Nimesema nataka twende hivi, maji machafu hayaondoki barabarani mpaka siku atakayopita kiongozi. Vipi? Mefahamu eh? Tayib. Falamma jawazahu huwa, alipopita ule mto kiongozi, jawazahu, alipoupita ule mto, hiyo huu inarejea katika nahari, huwa yule kiongozi wao Talut, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye ni watu wangapi? 4,000. Kundi zima lile limeambiwa rudini, hamustahiki, ni wanafiki. Hata ukienda nao uwingi hauna faida yoyote, faida ni msimamo. Shafahamu eh? Faida ni msimamo, sio uwingi. Hata sisi katika nchi yetu wachache hii, lakini kama tungelikuwa na msimamo wa haki na wa kweli, wallahi tungelikuwa tunalala katika ghorofa ya 70 juu huko. Umefahamu eh? Kwa hivyo jeshi limeshakatika kundi la watu 76,000, bado ana watu 4,000. Hili jeshi dogo kalu likasema kumwambia kamanda mkuu, mzee, la taqata lana alyauma bijalut, kwa hali tulionayo leo hatuna uwezo wa kupambana na Jaluti na majeshi yake. Jaluti ni kiongozi wa makafiri, Taluti ni kiongozi wa Waislamu aliyechaguliwa na Allah. Wanatofautiana herufi kama ya mwanzo, Talut, Jalut. Sawa. La taqata lana alyawma bijalut wa junudihi, hatuna uwezo Ay la qudrata lana ala qitali al-a'dai ma'a qaidi jaishihim, pamoja na kamanda wa jeshi lao Jalut. Fanahanu qilla, sisi ni wadogo, wa hum kathura kathirun, wao ni wengi mno, ni wengi mno. Basi pamoja na maneno haya yaliyosemwa, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wakasema wale waliokuwa na yaqini. Iyo dhanna hapo, alladhina, wale waliokuwa na yaqini, sawa eh? Alladhina yuqinuna, wale walio na yaqini, imani iliyostakiri na kuota mizizi, kwa sababu hata hiyo katika imani tunatofautiana eh? Imani inapanda na kushuka. Wakasema nini? Kam min fi'atin qalilatin, kuna vikundi vingapi vya askari wachache kabisa, lakini ghalabati fi'atan kathira, waliweza kuyashinda makundi ya askari walio wengi. Hawa wadogo hawashindi kwa sababu ni wadogo, bali wanashinda biidhinillah. Na wale wengi hawashindwi kwa sababu labda ni wengi, wanashindwa kwa sababu Mungu ametaka washindwe. Sawa eh? Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalibun fi bid'i sinina, watashinda miaka si mingi. Kwa nini watashinda? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Walishindwa, Mungu aliwatihani iwe hivyo, watashinda, Mungu atawapa neema iwe hivyo. Ushindi kushindwa kunatoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Muda wetu umemaliza. Kam min fi'atin qalilatin, kuna makundi mangapi ya watu wachache, ghalabati fi'atan kathira, lakini biidhnillahi eh? Ay kathira ma ghalabati aljamaatu alqalila, mara nyingi vikundi vichache huwa vinashinda kuwashinda alqalilatu aljamaata alkathirata, wanalishinda kundi la watu wengi biiradati llahi wa mashiatihi, kwa kutaka Mungu. Falaisa nasru an kathrati ladui, ushindi adadi, ushindi haupatikani kwa kuwa na wapiganaji wengi. Wa innama nasru min indillah, ushindi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wenye kusubiri. Tunamalizia aya hiyo, walamma barazu lijaluta wa junudihi, askari wa Talut walipojitokeza na kujipanga katika swafu, jeshi la Jaluti linawazunguka kubwa sana, wao ni askari 4,000. Qalu, kabla ya kuingia katika mapambano walimuelekea Allah wakamuomba mambo matatu. Jambo la kwanza, rabbana afrigh alaina sabra, tunakuomba ya Allah ile subra iwe kama nguo, tumiminie subra, hata nimuone mtu hapa anakatwa kichwa, mie bado nisonge mbele kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Shafahamu eh? Afrigh alaina sabra, hilo la kwanza. Jambo la pili, wathabiti aqdamana, tunakuomba nyayo zetu hapa zisigeuke kukimbia, zithibitishe nyayo zetu hapa. Jambo la tatu, wansurna ala alqaumi lkafirin, tunakuomba hapa tupate ushindi kwa makafiri hawa. Tukishinda hapa imani, dini yetu, utu wetu, tutakuwa na thamani hata kwa wale waliorudi nyuma. Wanafiki wataona kwamba sisi kumbe tumejichanganya wenyewe eh? Basi nadhani tusimame. Fahazamuhum biidhinillah, wakawashinda kwa sababu Mungu alitaka Waislamu washinde. Askari 4,000 wakawashinda maelfu kwa maelfu ya makafiri kwa sababu Mungu alitaka washinde.
Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Sawa eh? Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhilla ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyush al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.